Jana naona muda mrefu umefika, uzungumzi, umekaa kimya. Wenzako bahati kama wanaitamani kuipata kuzungumza na wewe.
Ni kweli mkuu, mimi nilikuwa naulizia ile nafasi.
Sasa shida ni moja, wewe una elimu, ushanielewa? Ndio maana nashindwa mimi nijue nakusaidia vipi.
Lakini kiongozi, mimi nina talent.
Talent sawa, lakini sisi pale nafasi iliyobaki inahitaji watu wa sales.
Ni kweli.
Ushanielewa? Sasa talent inakuwa ni ngumu.
Lakini sasa mimi nahisi kama naweza nikajaribu kutumia talent hapo kwenye sales kwa sababu nina kipaji.
Una kipaji, unaimba,
Niki hapana.
unacheza mpira.
Mpira nitadanganya, hapana.
Sasa kipaji gani hicho ulichokuwa nacho wewe?
God have mercy upon us.
Ni kipaji tu ambacho naona kwa Tanzania bado hakijapewa jina.
Na wewe ndo unacho, yaani kijapewa jina wewe ndo unacho. Kipaji kipya.
Kipaji na
God have mercy upon us.
Ah, sasa sikia, tusipoteze muda. Je, nataka nikione hicho kipaji ili nijue na kusaidia vipi.
nitakudanganya. Maanake hicho mpaka niwe na vifaa tena.
Hicho kipaji kipi kinahitaji vifaa? Sasa mimi nakusaidia vipi? Mbona wewe bado yani bado una ugumu?
Labda nijaribu kukuonesha tu kwa uchache ni video ambazo nilikuwa naonesha hicho kipaji.
Mtu
Really, nigga?
Na huwezi amini, na naenda mpaka kwenye nchi, mataifa ya watu na naiwakilisha nchi.
kwa hicho kipaji.
Hold up. Wait a minute.
Wapi? Huyu ni wewe. Mkia upo wapi?
Mm.
Mkia upo wapi?
No, inakuwaga ni ubunifu.
Au ubunifu? Sasa samahani, hivi unajua unaomba kazi kwenye kampuni nini?
Nafahamu
Yeah.
ni Tongyong inahusika na kutengeneza viatu.
Haya, tengeneza viatu wewe tu hapo upepo kupeku hujavaa viatu. Hapo unakuwaje?
Basi nitaanza kuvivaa nikiwa naenda kwenye nani.
God have mercy upon us.
Sio uvae wewe, yani sisi tunahitaji mtu wa sales. Umeshanielewa? Ndio maana tunarudi mara pale pale nilipokuambia kwamba tunahitaji mtu mwenye elimu ambaye sales atatusaidia.
Ni kweli.
Umeshanielewa? Na wewe bila shaka ulipata bahati kuja kiwandani ukaona pale viatu aina tofauti tofauti zaidi ya 200. Umeshanielewa? Hichi kipaji chako cha kingedere sisi pale tunakipatika kitatusaidia nini?
Sinakuwa na vivaa viatu kwa sababu kama unavyoona hapo, ukiangalia vizuri kuna mataifa ya watu kama rangi tofauti na sisi. Kwa hiyo watu wananitambua vizuri.
Sasa lengo kuu sisi la kutafuta mtu wa sales ni kudili na watu hapa Tanzania, kwa sababu kiwanda kipo Tanzania. Yaani sasa hivi wafanya biashara wakubwa wadogo, issue tena kwenda China kansa hapa hapa, alafu na bei ni ile ile. Sasa unajua faida hii kampuni kuja Bongo inarahisisha wewe nini, gharama kupunguza za kupanda ndege na gharama za kufikia kule hotelini, za supplier kule, issue yote unamaliza hapa. Wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo wananufaika hapa Tanzania. Sasa hapa inakuwa ni bado kabisa hichi kingedere chako wewe hakitusaidii kitu chochote. Sisi kampuni yetu tunahitaji mtu wa sales kwenye kampuni yetu sisi ya Tongyong.
Sawa basi, mimi au nivae basi niwe nakuchezea tu wewe kingedere unanilipa.
Semaji, unajitaka ujitaki? Nikumalize.